Kwa heshima kabisa na taadhima, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipatia nafasi kusimama hapa ili kuwaleteeni salamu kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania, kutoka kwa Katibu Mkuu Reverend Canon Dr. Moses Matonya pamoja na mkurugenzi wa programu za maendeleo na utetezi Mama Clotilda Ndezi, na pamoja na watumishi wenzetu ambao wametawanyika sehemu mbalimbali kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa taifa mkoani hapa na nje mikoa mingine. Hapa tumewakilisha wachache sana, tumekuja na afisa programu wa afya na mratibu wa mradi wa Mwanamke Jasiri, na mimi niliyesimama hapa ni afisa programu wa idara ya maendeleo ya wanawake, watoto na jinsia, ninaitwa Esther Muhagachi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sikushtuka sana nilipoambiwa kwamba wewe ndiye mgeni rasmi katika shughuli hii maalum, kwa sababu ninaufahamu moyo wako kwa wanawake. Nimeshafika ofisini kwako na nimeshazungumza na wewe, ninaujua moyo wako, na hivyo nataka kutamka katika halaiki hii kwamba tunayo bahati kubwa sana kuwa na mkuu wa mkoa kama wewe, na hasa siku hii ya leo wewe kuwa mgeni rasmi utakayezungumza na wanawake hawa wote. Tunayo furaha kubwa sana kuwa na wewe. Nisiseme maneno mengi, nataka nitoe salamu na kueleza kidogo kuhusiana na Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Kikristo Tanzania kupitia kurugenzi ya programu za maendeleo na utetezi inafanya shughuli mbalimbali katika nyanja mbalimbali za usawa wa kijinsia. Tunafanya kazi kwa ajili ya kutunza mazingira na kuwasaidia wananchi katika usalama wa chakula na shughuli nyingi za utetezi wa kisera. Na leo hii nitakukabidhi vipeperushi mbalimbali, utaweza kuona kazi mbalimbali tunazozifanya ikiwemo sera ya ulinzi wa mtoto. Ziko programu nyingine za afya pamoja na mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunaboresha lishe kwa mama na mtoto na kufanya usaidizi wa kisheria kwa makundi maalum. Na hivyo tunao wasaidizi wa kisheria katika maeneo mbalimbali wanaotusaidia kwa watu ambao tunawahudumia katika maeneo mbalimbali na hata kule pembezoni ambako tunafikiri hapafikiki. CCT inawajengea uwezo wananchi katika shughuli za kiuchumi, kisiasa, kijamii. Shughuli hizi zinatekelezwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania bara na hata kule Zanzibar. Na katika kuwajengea uwezo wanawake kupitia mradi wa Mwanamke Jasiri, tumeona mafanikio mbalimbali ambapo kiuchumi mwaka 2021 wanawake waliojengewa uwezo wa kiuchumi ni wanawake 14,357. Waliopata mafunzo ya kuwania nafasi mbalimbali za uongozi mwaka 2020 walikuwa wanawake 11,890 na walioshinda ni wanawake 58, wengi wao wakiwa ni madiwani. Kwa mwaka 2021 elimu ya kisheria imeweza kutolewa kwa wanawake 9,034 na waliopata msaada wa kisheria kupitia kwa wasaidizi wa kisheria wetu ni watu 268. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kujenga dhana ya kujitegemea kiuchumi, CCT pia kupitia kurugenzi ya uwekezaji inawekeza katika miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa nyumba za makazi na biashara, yani real estate, na pia kuwajengea uwezo wanawake ili waweze kujisimamia na kutumia fursa zilizopo za kimaendeleo endelevu. Pia tunasimamia sana shughuli za kupinga ukatili wa kijinsia kwa kuwawezesha wanawake. Tunaamini katika kutoa elimu na tunajua kwamba elimu ndio kitu pekee ambacho huwezi ukamuondolea mtu. Tunasimamia wanawake na wasichana ili waweze kujitambua na hasa kupinga mila kandamizi ikiwemo ukeketaji katika mikoa mingi hapa Tanzania, hususan mkoa wa Mara na Singida pamoja na mikoa mingine kwa kutaja michache. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu tunayosimama nayo ni kwamba hata mmoja asibaki nyuma, leave no one behind. Hii ni kauli ambayo tunaitekeleza katika utekelezaji wa maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030. Nichukue fursa hii sasa kuwaalika wananchi wajitokeze kwa wingi ili waweze kuhesabiwa, kwa sababu hilo litatuwezesha sisi kuweza kupanga mipango yetu vizuri ili asiwepo hata mmoja atakayebaki nyuma. Wanawake oye! Tujitokeze ili tuweze kuhesabiwa, ili tuweze kujua namna gani tutapanga mikakati yetu ya kuweza kuwafikia wanajamii Waliko. Na kuomba sasa upokee baadhi ya zawadi zetu kama alama ya ushirikiano wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.